Mapato ya serikali yamegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza kuna mapato ya ndani na kuna mapato yanayotoka serikali kuu. Na leo hii nitajikita zaidi katika mapato yetu ya ndani. Nikisema mapato ya ndani namaanisha nini? Namaanisha kwamba huko tunakopita, huko madukani, wapi, leseni, tunachukua ushuru mbalimbali kwa wananchi wetu. Fedha hizi zinapofika hapa hazifiki tu bila utaratibu, zinakuja kwa sababu zina wajibu wa kurudi kwa wale wananchi, na haya ndio tunaita yale mapato ya ndani. Sasa katika haya mapato ya ndani yote yanayopatikana, 70% yanapaswa kupelekwa kwenye maendeleo ya wale wananchi kule chini, na 30% kwenye jiji tunayatumia kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za jiji. Pamoja na kwamba shughuli zinaweza kuwa nyingi sana, lakini bado lazima jambo hili litekelezwe kwa mujibu wa sheria. Na kwa mara hii mapato yetu ya ndani tuliyokuwa tumeyapata, tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 5,492. Haya ni mapato tunaisema ni mapato yasiyofungwa. Haya ni mapato tuliyokusanya katika kipindi cha muda wa miezi 6 mpaka mwezi wa 12 mwaka huu. Na katika mapato haya ambayo tumeyakusanya, bila kupepesa macho, tumepeleka au tumetenga kwa ajili ya maendeleo shilingi bilioni 3.8 ambayo ni 70%. Lakini nilikuwa nataka nieleze maeneo ambayo tumeyapelekea mapato haya ambayo tumeyakusanya kutoka kwa wananchi wetu. Eneo la kwanza ni elimu. Tulikuwa tuna changamoto hapa, wanafunzi wetu takribani 18,000 walikuwa hawako kwenye madawati, wanakaa chini na wengine wanakaa kwa kubanana. Tukasema na zaidi ya yote, wananchi pamoja na kwamba wanakuwa wanatoa ushuru wa mazao, ushuru wa maduka, leseni wanachanga, wanapokwenda darasa la kwanza wanaambiwa changia dawati. Mheshimiwa mbunge wetu akasema, mkurugenzi, umefika hapa, siamini kama wananchi hao wataendelea kuchangishwa madawati wakati wanatoa leseni na wanalipa ushuru. Nikamwambia mheshimiwa mbunge wetu Mama Tulia, haya mimi nitayaweza wapi kama amekuwepo kwa siku zote? Akasema nenda kafanye. Nikakaa na watu wangu, tumeweza. Tumechonga madawati 6,200, uchongaji unaendelea. Kadri tutakapokuwa imemaliza kuchongwa tutakuwa tunayapeleka. Maana yake tumeshalipa fedha zote za uchongaji wa madawati haya, yanachongewa VETA na wengine tutawaongezea wachongaji wa kawaida ili waweze kutuchongea madawati haya. Kwa hiyo kwa maelekezo tuliopewa na serikali yetu, kwa maelekezo tuliopewa na mheshimiwa mbunge wetu Tulia Ackson, tunaenda kulifuta tatizo la madawati kwa shule za msingi, na hili kwa hakika linafutika kwa sababu tumeshatoa hizi fedha na zimeshakwenda. Katika fedha hizi ni vile ambazo tumezipata kutoka kwenye michango ya wananchi. Tumechangia ukarabati wa madarasa katika shule za msingi Isanga, Simike, Nso na Mwasanga. Shule za msingi za Isanga, Simike, Nso na Mwasanga tumepeleka milioni 80. Tumechangia ujenzi wa vyoo katika shule za msingi za Itezi, Inyala, Mwasana, Simike, Nsongwe, Mabonde, Halinji, Ikulu, Uhuru, Gombe, Tambukareli, Mapambano, Lioto, Ikuti, Muungano na Igale. Eneo hili naomba nieleze kidogo. Katika jiji hili ambalo sisi tunajua ni jiji letu, tulikuwa tuna upungufu wa vyoo 560 katika shule za msingi, na ipo shule ambazo hazina vyoo zilikuwa. Mheshimiwa Spika ambaye ndio mbunge wetu akaniambia, mkurugenzi, unaweza kuwa mkurugenzi katika jiji afu jiji kuna shule hazina vyoo? Nikamwambia haliwezekaniki. Akasema nataka kuona matokeo chanya ndani ya mwaka mmoja. Sasa katika matundu haya 560 yalikuwa yamepungua kutokana na fedha za mapato ya ndani walizoleta wananchi wetu, moja kwa moja tumeweza kupeleka fedha wiki mbili zilizopita au tatu za mwaka za miezi 6 iliyopita, tumepeleka kwa ajili ya ujenzi wa matundu 311 ya vyoo yenye thamani ya shilingi milioni 406 kutoka kwenye mapato ya ndani. Hizi fedha sio kutoka kwa serikali kuu wala kutoka kwa wadau, hizi ni mapato yetu ya sisi ya ndani. Tumepeleka milioni 406.
Kwa ajili ya matundu 311. Matundu mengine yaliyobakia ya choo mwezi huu wa Januari tutayamalizia. Kwa hiyo tutakuwa tumefuta swala la madawati kwenye shule za msingi, tumefuta swala la matundu ya vyoo kwenye shule za msingi kutokana na mapato yetu ya ndani. Tumechangia ukamilishaji wa ujenzi wa nyumba za walimu na tumepeleka shule ya Nso shilingi milioni 10. Elimu sekondari. Elimu sekondari pia tuna shule zetu ambazo tumejenga kwa nguvu zetu zilikuwa hazijakamilika. Katika hilo basi tumechangia umaliziaji madarasa katika shule ya sekondari ya Mabasimi na Ikulu shilingi milioni 104. Sasa hivi wanafunzi wanaoingia form 1 wataingia bila shida yoyote kwa sababu tayari tumeshapeleka hizi fedha na kazi zinaendelea. Mnaweza kupita na kushuhudia hizi kazi zinazofanyika kwa juhudi kubwa sana. Lakini pia wananchi wetu walikuwa wamejenga maboma 58. Maboma 58 yalikuwa yamejengwa na wananchi yamefika usawa wa lenta, hayajaweza kumalizika kwa sababu nguvu za wananchi zimefika mwisho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika, alipita kwenye shule kama mbili tatu, Isanga moja hapo akatoa mchango wa madawati 200, akapita shule nyingine madawati 200, nani sio madawati, mabati 200. Akatoa mabati 200 kwenye shule kama mbili. Lakini tukasema madarasa 58 ni mengi sana na yeye hawezi akapita kila mahali akaenda, na hii bado ni wajibu wa halmashauri kufanya kazi. Basi tumepitisha fedha, tumenunua bati zote za kutosha kuwezeka shule ya 54, mbao na misumari na kila kitu yameanza kuingia, na wiki Jumatatu yatamalizika kuingia yaliyobakia. Kwa hiyo hizi boma 58 zilizojengwa na wananchi usawa wa lenta zote tunazimaliza kutokana na haya mapato yetu ya ndani, kwamba fedha tulizokusanya zimekwenda huko. Lakini pia shule za sekondari kulikuwa kuna changamoto, na kwenye shule za sekondari changamoto iliyokuwepo, kulikuwa kuna upungufu wa viti na meza 802, na watoto form 1 wakifika wanaambiwa wachangie, na zenyewe tumetoa fedha milioni 48 kuchonga viti na meza 802, na mpaka sasa hivi CPL wangu Nunduma alikuwa ananiambia kwamba tayari 200 vimeshakamilika na vyote vitakwisha. Kwenye upande wa afya, kituo cha afya cha Mwakibete kwa muda mrefu kilikuwa kiko hakijamalizika kujengwa baada ya kuwa zimekuja fedha, lakini sasa hivi nafurahi kuambia kwamba kwa kutumia mapato ya ndani tumetoa milioni 80, kimekamilika kujenga na ndani ya wiki moja au mbili zijazo kinaanza kutoa huduma. Lakini pia kuchangia ujenzi wa shule ya sekondari ya Nonde na Isanga tumetoa shilingi milioni 60 kukamilisha, na wenyewe vitakwisha na kuanza kutoa huduma. Tumeendelea kutoa fedha kwa ajili ya mikopo ya wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu, na mpaka sasa tumetenga shilingi milioni 564 kwa ajili ya jambo hili. Tunasubiri maelekezo ya serikali kuu ni utaratibu gani utumike kwa sasa. Utaratibu utakaotolewa tutawafahamisha wananchi na hizi fedha zitaanza kutolewa. Tayari zipo, hakuna anayeweza kuzigusa. Lakini pia kwenye swala la utawala tumekamilisha ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Itongo. Tumechangia umaliziaji wa ofisi ya kata ya Ghana, Mwasanga, Majengo, Isanga, Sisimba, Ruanda, Iziwa na Itagano. Nia yetu ni kwamba huko chini kwenye local government ofisi zetu ziwe katika mandhari nzuri, wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo huko tumepeleka zaidi ya shilingi milioni 105 kwa ajili ya zoezi hilo na fedha hizo zimekwisha kwenda. Tuna ujenzi wa barabara ya Mbwiga umeanza sasa hivi, kama mmepita maeneo hayo. Haya ni mapato yaliyotoka ya mwaka uliopita milioni 452, tayari fedha zimesha kwenda, na kuna shaka kwamba sasa wananchi wetu watapata barabara hiyo nzuri kutokana na mapato yao ya ndani. Hali kadhalika tunaendelea kuimarisha na uwezeshaji wa uwekaji wa taa za barabarani ambazo tumetumia tayari shilingi milioni 129 kuweza kuliweka hili zoezi sawa sawa, na mmeziona mpya zilizowekwa na zingine zitaanza kurekebishwa ili ziweze kufanya kazi sawa sawa.